Haya Java, sijui C++ na nini, networking na yenyewe ni lazima, yani hutaki kuiacha. Je, system design na system development ni tofauti? Jibu ni ndio. System design na development tofauti, na vyote vinafanywa na mmoja. Huwezi ukasema system design afanye mwingine, development afanye mwingine. Anafanya huyo huyo mmoja. Je, system design ni nini? Design ni kama tunavyojua, hujaenda kwenye utengenezaji, unaanza kwanza na design. Design maana yake ni muundo, kama ni ramani ya nyumba ndo design. Nyumba yenyewe ndo development. Kwa ramani inaweza kuwa hata upo kwenye kitanda unaangalia ramani yako. Upo kitandani au upo chumbani unaangalia ramani yako kwenye karatasi. Lakini development maana yake ni implementation. Maana yake design is just a concept. Na wanasema conceptual schema au michoro inayoonyesha vipi data ita flow kwenye information system. Hii michoro ipo mingi sana na zipo data model nyingi. Kuna data model nyingi kama vile flowchart pia ni data model, event processing chain, kuna entity relationship data model ambayo ni ER diagram, kuna product review and evaluation technique kwa ajili ya kutafuta project duration na nini. Kuna michoro ambayo ni data flow model, kuna class model, kuna deployment flowchart hizo, kuna sequence diagrams hizo. Hiyo yote ni michoro inayochorwa kuonyesha mfumo vipi utakuwa unapokea data, unatoa data, una interact na mifumo mingine, relationship baina ya data, vipi user ata access data. Hiyo yote inatumika michoro, na hiyo michoro ipo kwenye standard. Standard zenyewe ndo hizi aina hizi za data model hizo. Kwa hiyo ni kwenye upande wa design. So ukiwa kwenye design maana yake unachora michoro tu kama ER diagram na nini au relational schema na mambo mengineyo. Hiyo yote inakuwa ni choro. Kwa design maana yake ni concept, just a concept, mchoro. Lakini development ni coding, ni kujenga kwenyewe, unajenga kwenyewe development. Ukija kuangalia hata ujenzi wa barabara, wanaojenga barabara hizi project wanaanza na detail design. Wanafanya design lakini in detail, kwamba barabara hii inatoka wapi kwenda wapi, madaraja yatakuwa mangapi na nini. Wanachora michoro, michoro ikishakamilika na nini, wanaangalia cost, wanaangalia time durations. Sasa hivi vyote zinafanyika kwa kutumia data model. Uweze ukasema project itaanza leo itaisha wiki ijayo siku fulani. Kuna kipimo kinachokufanya wewe useme kwamba project itaisha muda fulani. Hicho kipimo ndo data model. Kwa data model umetumia data gani? PERT au CPM na nini. Kwa hizo ni calculations zinazofanyika na vitu vyote vinaangaliwa hapo. Kama kutakuwa na risk, mtakuwa mjue hiyo risk mtafidia vipi muda. Zote hizo ni design. Kwa hiyo design just unafanya analysis. Una collect data, unakuja na design. Kwa hiyo ni vitu tofauti. Kwa hiyo mtu ambaye anajifunza kutengeneza mifumo, mambo haya hawezi akaepukana nayo. Design, na yule ambaye anataka umtengenezee mfumo hataki maneno, anataka kuona design. Kwamba pamoja na requirements ulizotoa basi design angalau itaonekana hivi. Otherwise tayari mfumo ule unao unafanana na yeye anachokitaka. Utamuonyesha tu kwamba mfumo unaotaka wewe si kama huu, just una customize.